Sasa bidada Miniorang alikuwa ameitwa ndani ya jumba la kifalme tena na Malkia, na akawa anamwambia kwamba najua kwamba unampenda sana mwanangu, lakini sasa itabidi tukualike mara nyingi Ikulu ili uje kujifunza baadhi ya mila na tamaduni za kifalme, kwa sababu kuna vitu inaonekana bado huvielewi. Hapa bidada aligundua kwamba anaitwa aje kufundishwa namna ya kuachana na mtoto wa mfalme, lakini pia huenda afundishwe ni namna gani ilivyo na madhara kutembea na mtu kutokea ndani ya familia ya kifalme. Na bidada wakati anaondoka ndani ya ikulu ndio aliweza kukutana na bidada Cheikyang, akasema he, mambo. Basi bidada hakutaka kabisa uadui, yeye alichokifanya akamuita pale akasema naomba tuongee kidogo. Wakati wanaongea akawa anamuonya bidada Cheikyang na kusema kwamba naomba umpende sana Mwamba Crown Prince kwa sababu nilitakiwa kumpenda mimi na tupendane naye. Lakini Cheikyang hakuongea chochote kile. Sasa mama yake na Rio naye akaweza kukutana na bidada Miniorang akaanza kuongea naye. Mama mtu anasema usikate tamaa kirahisi hata kidogo, mbona sura yako inaonyesha hali ya kukata tamaa? Lakini bidada akasema nimeamua kukata tamaa kwa sababu nimegundua kabisa kwamba hata Crown Prince hanipendi. Na bidada akasema kwa sasa mapenzi ameyavulia kofia, anataka kuendelea tu na mchezo wake, awe maarufu katika mchezo na si michezo ya mapenzi. Na bidada aliitisha vyombo vya habari na kukaa navyo siku ya leo, akaanza kuzungumza nao akisema kwamba mimi na Mwamba Crown Prince tumewahi kuwa marafiki, hatujawahi kuwa wapenzi. Ukweli ni kwamba Crown Prince amewahi kunitongoza zamani, lakini mimi sikuwa nimemkubali, ila alipokuwa ameoa nikapata wivu wa kimapenzi na kuanza kumsumbua. Mimi ndiye niliyekuwa nikimsumbua, hata ile kisi nilimpiga mimi mwenyewe. Na bidada akaeleza wazi kwamba kuanzia sasa hivi nimejivua rasmi mapambano yangu na bidada Crown Princess, kwani nimegundua nafanya makosa makubwa sana. Sasa ile gari ambayo bidada Cheikyang alikuwa amenunuliwa na mama yake kama zawadi, basi leo alikuwa anafundishwa namna ya kuweza kuiendesha, na mtu aliyekuwa akimfundisha ni Mwamba Crown Prince. Sasa bidada kila akiendesha anaendesha ovyo ovyo, Crown Prince ana wasiwasi. Hasa kutokea asubuhi mpaka jioni ilipoweza kufika, bidada anaelekezwa kuendesha gari, hakuna maendeleo, yani ni sifuri vile vile. Mwamba akakata tamaa akasema oya, wewe inaonekana gari kuendesha huwezi. Lakini siku za hivi karibuni kutakuwa kuna sherehe ndogo tu ya sikukuu ya kuzaliwa kwa miongoni mwa watu wanaoishi ndani ya jumba la kifalme. Kwa hiyo utaratibu wa maandalizi ya sherehe ukawa unaandaliwa. Sasa mama yake na Rio alikuwa ameongea na mtu mmoja hivi mkubwa sana mwenye nyadhifa kubwa serikalini, akawa anamwambia ninahisi Malkia anafuatilia kila njia ambayo ninaipita, hii kitu inaweza ikawa ni hatari sana ujue. Akawaamuru watu waliokuwa wanashirikiana nao sana kuhakikisha wanaondoka nje ya nchi, kwa sababu pindi watakapogundulikana kesi yake ni sawa sawa na kesi ya uhaini, kitu ambacho kinaweza kikasababisha wanyongwe mbele ya hadhara. Lakini kitu ambacho alikuwa hakijui ni kwamba huku ndani ya ufalme Mwamba Rio naye alikuwa anaendesha vikao vyake vya siri, akiwaitisha watu ambao walikuwa wanajuana sana na baba yake, anataka kunyang'anya kiti cha Crown Prince. Sasa ile siku ya birthday imeweza kufikwa, bidada Cheikyang akawachukua marafiki zake, namna anavyoendesha gari watu wa kwelo zetu. Lakini Mwamba Crown Prince akaona atumie gari yake nyingine kabisa, kwa sababu kupanda gari ya bidada itakuwa ni pressure juu ya pressure. Eneo ambalo alitakiwa kufika ni kama dakika 30 tu anafika, lakini huwezi kuamini gari ya dada ilifika ndani ya masaa 3. Yaani uendeshaji wake mara amkose mtu, mara akose mbuzi, mara aminywe breki katikati ya lami, mara wasimame kidogo waangalie matairi, mara waendelee na safari. Yaani ilikuwa ni mazonge plus mazonge. Sasa bidada Chetange amefika tu, Mwamba Crown Prince akaanza kumlaumu, kwani umechelewa sana kufika wakati wewe unakimbizaga gari ovyo ovyo? Lakini Leo akasema hata hivyo nilikuwa namsindikiza kinyume nyuma kuangalia asije akapata madhara. Hasa wamefika eneo la tukio ndo wanagundua kwamba vyumba havitoshi kabisa. Wanawake wote watatakiwa kukaa ndani ya chumba kimoja na wanaume wote wanatakiwa kukaa ndani ya chumba kimoja. Eh bwana, itakuwaje? Mungu atuangalie. Okay, na chumba kimoja kiliandaliwa kwa ajili ya Mwamba Crown Prince na Crown Princess. Nitaka nishangae hata hao wamekosa vyumba. Sasa hiyo sherehe ilikuwa na maana gani? Hasa bidada bana Chekyang alikuwa ameingia ndani ya chumba fulani hivi kwenda kubadilisha nguo. Kwa bahati mbaya alihisi kuna mtu anakuja nyuma yake, kumbe alikuwa ni Mwamba Crown Prince. Ikabidi kwenda kujificha katika kabati. Hasa kumbe naye Mwamba alikuwa ameingia humu ndani, lengo lake ni moja, abadilishe nguo. Sasa ameanza tu, amefika ndani ameanza kuvua. Kabidada kako kwenye kabati kanamuona Mwamba full yani. Hasa kabidada kanamchungulia Mwamba kanasema, huyu kaka ndo amebarikiwa kiasi hiki, kumbe hajabarikiwa tu Crown Prince bali amebarikiwa kila sehemu. Kalimchungulia Mwamba mwanzo mpaka mwisho, na mshikaji hakugundua kabisa kwamba bidada yuko mule ndani, naye alikuwa ameganda tu pale pale, anazidi kuongea na simu. Mwisho wa siku bana, bidada akapitiwa na usingizi akalala. Sasa Mwamba ameingia bafuni kwenda kuoga, anataka kubadilisha nguo, sio anagundua bidada anaanguka kutokea kwenye kabati. Mwamba alipiga makelele, hey! Bidada akasema hapana, sijaona chochote kile wala sijaona kama umebarikiwa. Mshikaji akawa anacheka kimoyomoyo akasema, ulijua kwamba ni Crown Prince peke yake niliyopewa? Nimepewa Vingi bana. Basi mapema na alfajiri mwamba ameamka amepamba pambwa kama mtoto wa kike, ila akagundua kwamba bidada amelala kando kidogo ya kamera, ikabidi kwenda kuchungulia ile kamera. Anagundua kwamba bidada eti amemlemba amempaka mpaka lipstick kama katoto ka kike. Sasa naye mwamba akaanza kumrekodi bidada kwanza, naye akawa anategesha kamera vizuri, lakini ile amemaliza kutegesha kamera anataka kuanza kumfanyia masiala bidada, ndio anagundua kwamba bidada ni mrembo huyu, akaanza kumwangalia. Sasa mshikaji amejisahau akajikuta anaanza kumkisi bidada huku kamera ikiwa inaendelea kurekodi. Sasa baadaye sherehe ndio hiyo ikawa imeanza. Sasa wakati vijana wote ndani ya jumba la kifalme wako kusherehekea sherehe ya birthday, huku katika ufalme wamebakia wazee tu, wakaanza mjadala ni nani anayestahili nafasi ya Crown Prince. Na tena watu wengi sana wakawa wanasema kwamba Rio ndio anayestahili kuja kuwa Crown Prince wa huu ufalme, ikiwezekana hata kuja kuwa mfalme baadaye. Ajabu ni kwamba mpaka mfalme mwenyewe anaamini kwamba Rio anafaa zaidi kuwa Crown Prince kuliko hata mtoto wake. Ni kwa nini hasa? Hasa bidada ameamka mapema na alfajiri, akawa amechukua kamera na kuanza kusema, jamani, jana nilimrekodi Crown Prince picha za kuchekesha, ngoja niwaplaye. Basi akawa ameplay pale, lakini ile kuja kuplay video ndo anagundua kwamba inamuonesha yeye akiwa amelala na koroma. Alafu mwamba akaja akamkisi bidada, akaona aibu eti jamani msichungulie. Hasa huku sherehe imekwisha kuanza, kila mmoja akachukua glasi ya champagne na kuanza kunywa, lakini bidada Miniorang akamkumbusha Crown Prince kwamba wewe una allergy na hiyo champagne usinywe. Alafu bidada Miniorang akaanza kusema, unajua wewe una allergy na hiyo champagne, au kumwambia mke wako ili awe anakukumbusha kumbusha kwamba usinywe hiyo wine eh? Mwamba eti ni kweli sikumwambia, nilikwambia wewe tu. Hii kitu ikamuumiza sana bidada Chekyang kwamba huyu hakuniambia, alimwambia bidada Miniorang pekee. Lakini pia hata mara baada ya ile sherehe bado Miniorang akawa anataka muda zaidi kuanza kuongea na mwamba Crown Prince, kitu ambacho yeye mwenyewe alikataa na kusema kwamba ataacha mazoea, ila sasa hivi anaonekana tena yuko jirani. Hasa bidada hali ya mawazo ikamsababisha mpaka kuungua kidogo na mshumaa, ikabidi mwamba Rio aweze kuwahi katika chumba cha siri kwenda kuchukua barafu ili aweze kumtibia bidada, lakini wakati wanawahi ndani ya hicho chumba, kwa bahati mbaya wakaangukiana kinamna kimahaba. Hasa ile namna bidada ya Chaitang alivyokuwa na mjali Rio na kuwa na hofu sana, hii kitu ikaanza kumchanganya Crown Prince. Hata watu wakawa wameshtuka, huenda bidada Chetang anampenda Rio. Na bidada akasema pole sana, wakati mwingine uwe makini. Mwamba akasema nina zawadi ya kukupatia. Huwezi kuamini, Rio akamkisi bidada mbele ya macho ya mwamba Crown Prince. Basi mwamba Crown Prince tena bila maneno akamfuata bidada Chekyang, akamvuta mkono akamleta katika chumba cha siri, akamwambia, yani tena unaanza kurudia makosa yale yale kuwa jirani na Rio. Kwa nini unapenda tugombanage kila dakika wewe? Bidada akasema sina wa kuwa naye jirani kwa sababu wewe uko jirani na bidada Miniorang. Kwa wewe ukiwa busy na Miniorang, mimi nitakuwa jirani na Rio. Sasa niwe jirani na nani ikiwa hapa sina marafiki zaidi ya yeye? Mwamba akasema sasa sitokubali kukuacha wewe hata kwa dakika moja. Kuanzia sasa hivi tuwe jirani. Sitaki kabisa uwe jirani na huyo Rio. Bidada akasema kama ndo hivyo basi freshi. Na mwamba kumthibitishia bidada kwamba anampenda, akataka kuanza kumkisi kwa nguvu. Bidada alimlamba bonge la mbata, akamwambia pumbavu wewe, usinikisi tena. Yaani walikasirikiana kuanzia hapo katika eneo la pati mpaka wanarudi tena katika jumba la kifalme. Bidada anasema wakati mwingine usijaribu kunikisi, sawa wewe kaka wewe. Mwamba kabaki anashangaa, yaani Rio alikukisi pale na haujampiga, mimi nimekukisi unanilamba mbata, si ndio? Hasa mshikaji kwa mara ya kwanza katika maisha yake hajawahi kuombaga msamaha, leo ndo akaanza kutiririka msamaha. Naomba unisamee kama nilikuwa nimekukisi kwa nguvu, nisamee sana, ni mapenzi tu. Hasa mwamba baada ya kujibembeleza kidogo hivyo akakuta bidada yuko kimya, akaanza kumwambia sasa mbona unajibembeleza afu umekaa kimya? Si unajua tena huyu Crown Prince kushuka chini ni ngumu sana. Bidada naye akaanzisha tena varangati. Hasa baadaye bibi akawa amewaita, akaanza kuwauliza kwanza ile trip ya nyie kuelekea kule katika kile kijiji ilikuwaje kuwaje? Kwa sababu tunaona mkiwa hamna furaha tena, kuna shida yoyote? Na bibi akasema nina tamaa sana kuona kwamba wewe pamoja na Rio mna mahusiano mazuri na mtakuwa mkisaidiana katika kila changamoto. Nyie ndio wajukuu wangu wawili pekee ninaowapenda. Hasa mwamba Crown Prince kuna zawadi fulani hivi aliwahi kuletewaga na bidada Minioreng. Sasa siku ya leo akaamua kwenda kumrudishia. Hataki kabisa kujihusisha na habari za Minioreng kwa sababu amegundua hii inaharibu ndoa yake. Hasa mshikaji aligundua kwamba bidada Minioreng alikuwa ameanguka chini. Basi akafika pale mbele kwa utu tu, yani kibinadamu, akawa anamvisha ile sendo yake ambayo ilikuwa imeweza kuharibika. Kumbe wakati huo huo Rio pamoja na bidada Chaitang Walikuwepo hapa hapa. Hasa namna ambavyo wanawatazama wale wawili wakiwa na ujirani ule, wasijue kabisa kwamba mwamba alikuja kurudisha kila kitu alichopewa na bidada Miniorang. Wao wakahisi kwamba wapo katika dimbwi la mahaba wanazungukwa. Hasa mwamba Crown Prince amerudi ndani ya jumba la kifalme, anagundua kwamba bidada hayupo. Hapa ndo akaanza kushtuka tena, nini kinachoendelea jamani? Nimetoka kuachana na yule mazima tena huku bidada hayupo, ameelekea wapi? Hasa ukweli ni kwamba bidada Chekyang naye alikuwa ndani ya jumba kubwa sana la mawazo. Kumbuka ni pale ambapo mwamba Crown Prince anapendaga kwenda kujificha anapogundua ana mawazo sana, naye akaenda kukaa pale pale akiwa anawaza mno. Hasa mwamba amezunguka kumtafuta bidada akamkosa, akaamua kwenda katika ile library ambayo alimkutaga bidada kwa mara ya kwanza. Ndani ya hii library aligundua kuna kitabu ambacho ndani katikati kulikuwa kuna picha ya babake pamoja na mamake Rio, na hii picha akiitazama vizuri anaona kabisa kwamba babake aliwahi kuwa na mahusiano na mamake na Rio. Hii imekaaje? Mwamba amegundua siri nzito ambayo hata huenda hakupaswa kuijua kwamba babake alikuwa anatembea na mamake na Rio. Unadhani itakuwaje? Episodi ijayo itakwenda kutupa majibu ya nini ambacho kitakwenda kujili. Mimi naitwa DJ Po na hii ni PVP Media Max. Hakikisha tu kwamba unagusa alama ya kulike kadri uwezavyo ili tuweze kusonga mbele kwa haraka zaidi.